Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wema Sepetu ameweza kushusha ujumbe mzito mrefu kweli kweli, baada ya yeye bwana kuwa amefikisha followers milioni 10 kwenye akaunti yake ya Instagram. Na huu ujumbe ameweza kushusha, nadhani pia ni jibu tosha kwa Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi waliingia katika mtafaruku na Wema Sepetu baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema Wema ni kama anakuwa na akiona kwamba Hamisa Mobetto anamkaribia followers kwenye akaunti yake ya Instagram, basi anafanya kitu fulani tu chochote ili aweze kuboost followers na boost followers ili Hamisa Mobetto asimfikie, kwa sababu Hamisa pamoja na Wema waliweza kulingana followers, wote walikuwa na milioni 9.8, lakini Wema Sepetu akawa amempita tena Hamisa Mobetto akiingia milioni 9.9, na sasa hivi Wema Sepetu ameingia milioni 10 na Hamisa Mobetto bado yuko milioni 9.9. Sasa Mange akasema Wema anamwogopa sana Hamisa Mobetto kwenye followers, na Wema hataki Hamisa Mobetto ampite kwenye followers. Kwa hiyo anakuwa anaona Hamisa anamkaribia, then Wema Sepetu anatafuta tukio tu lolote la kufanya ili kiki na nini aboost followers. Wema Sepetu akachukizwa sana na ile kauli, akamjibu Mange Kimambi akamwambia mimi sijawahi kushobokea followers, na akasema followers mimi wanakuja wenyewe bila kutumia nguvu yoyote ile. Kwa hiyo akampa onyo Mange Kimambi, bwana tusizoeane. Akasema mama mkubwa wa manunu wewe. Unaona bwana. So baada ya Wema Sepetu kuwa amemjibu Mange Kimambi, naye akatiririsha mambo mengi kweli kweli kuhusiana na Wema, ndo mpaka hata yale mavideo ya mamake Wema Mange Kimambi akawa ameyaposti. Sasa hivi Wema baada ya kufikisha hiyo milioni 10 followers, amekuja hapa na kuposti picha zake safi katika muonekano mzuri, alafu nakuja na kusema kwamba thank you for 10 million followers by the way, vipenzi vyangu. Nabaki kuwa wa kike wa kwanza Tanzania kufikisha milioni 10. Anasema basi naombeni kuanzia sasa msinishindanishe na mtu jamani, kwa sababu Wema Sepetu alikuwa anashindanishwa sana na Hamisa Mobetto. So anasema basi naombeni kuanzia sasa msinishindanishe na mtu tena jamani, kwa sababu mimi ndo msanii wa kike wa kwanza kufikisha followers milioni 10 Tanzania. Sijawahi kuwa katika mashindano zaidi ya Miss Tanzania 2006. Tafadhalini jamani, msinishindanishe. Atayefuata na kunizidi isiwe bato basi, kwamba atayefuata na kunizidi isiwe bato basi, wapenzi wangu. Tumefikisha 10 milioni bila nguvu yoyote ile kutumika. Nitumie tu nafasi hii kusema asanteni na nawapenda sana, na kuweka emoji za makopa kama yote. So huu ni ujumbe ambao Wema Sepetu manake ni kama vile ametoa alert kwamba bwana anayefuata sasa hivi ni Hamisa Mobetto, by the way, kufikisha hiyo 10 milioni followers, kwa sababu sasa hivi ana 9.9 milioni. Kwa hiyo manake Wema Sepetu amegusa nte milioni 10, ndo akaandika huu ujumbe kwamba bwana, nimekuwa mwanamke wa kwanza kufikisha milioni 10 followers nchini Tanzania. Kwa atakayefuata isiwe bato kunishindanisha mimi na yeye, kwa sababu mimi situmii nguvu kama ambavyo wanatumia wao. Faiza Ali akaja akaweka maimoji ya makopakopa, maanake amekubaliana na ujumbe wa Wema Sepetu. Whozu akaja akasema kwamba it's not healthily. Kwamba it's not health chimama, akaweka emoji za kucheka akasema walai tena. Wema Sepetu akaja akasema sasa mambo ya health yametokea wapi jamani? Da, we mgomvi sana, ndo tatizo lako tatizo. Huyu akaja akasema kwamba Madam Box, jitahidi uzibadilishe hizo followers kuwa pesa basi. Hii sio box, alikuwa anamaanisha basi. Sasa alivyoiandika du. Asema madam basi jitahidi uzibadilishe hizo followers kuwa pesa basi, zilete pesa nyingi zaidi ya one, kwamba zilete pesa nyingi zaidi. One love, okay. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba beautiful, haya kapambaneni sasa na nyie mfikishe, maana mnatumia nguvu nyingi sana. Lakini bosi wangu.
Sifananishwe na yoyote jamani. Huyu hapa Wema Sepetu akaja akamjibu huyu shabiki aliyeandika hivyo kwa kusema kwamba definition halisi ya bila nguvu. Kwamba bwana Wema Sepetu amefikisha 10 million followers pasipo kutumia nguvu yoyote. Agrey akaja akasema umeshinda bila vita Wema Mandonga. Wema Sepetu akaja akasema da. Huyu mwingine akaja akasema baby Wema. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba jina langu la utotoni hili ujue. Mwingine pia akaja akasema si ndio nimekukumbusha kipenzi, I know you. Ulilipenda sana ulipokuwa unaitwa Baby Wema. Mwingine akaja akasema number 1 kama CCM. Wema Sepetu akaja akasema shue. Mwingine akaja akasema kwamba utabaki kuwa shabiki wangu mpaka wakome. Wema Sepetu akaja akamjibu kwa kumwambia nakupenda mno. Anajiita Kim Outfit. Kwa sababu kwamba Kim, bangi zinaanza kukuzidi, Wema ndo shabiki yako au wewe ndo shabiki yake? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Sunni, yule mpishi msanii atakufikia. Manake hapa alikuwa anamaanisha Shilole. Kwamba bwana Shilole na yeye yupo kwa kasi kweli kweli. And by the way, Shilole hapa nikimsearch Shilole, Shilole hapa nikimsearch unaambiwa na followers milioni 9.4. Kwa hiyo manake hapo unaweza ukaona hapo ni hatari kweli kweli. Shilole ana milioni 9, ana milioni 9.4. Turudi hapa kwa Wema kuendelea na comment za watu. Mwingine akaja akasema Shilole labda kwamba labda maana anakuja kasi kweli kweli. Okay, kwamba Shilole labda maana anakuja kasi kweli kweli, kwamba Shilole anakuja kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu kwamba hata mimi nitafikisha hiyo 10 milioni soon. Add up guys. Mwingine akaja pia akasema kwamba bi mzuri wewe. Huyu akaja akasema kwamba wood. Watambue Tanzania ni sweetheart ni mmoja tu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.